Kinachoendelea mtandaoni sasa hivi kati ya Rayvanny na Paula kimefanya watu wengi sana waende kumwandama FAHYMA ama Fayvanny ambaye tunafahamu ni baby mama wa Rayvanny, na nimeona kuna baadhi ya watu kama Aristotle amefanya interview akisema kwamba Rayvanny amekosea sana kwanza kuonyesha masuala kama haya ya kwake na Paula kwenye mitandao ya kijamii bila kujua kwamba pengine anamkosea ama anamvunjia heshima mama mzazi wa mtoto wake, na ni kama anamuumiza kihisia hivi, ukipata nafasi ya kuona hivyo vipande vya interview ambavyo vinasambaa huko mtandaoni. Lakini pia watu mbalimbali nao wamekuwa wakiweka picha za FAHYMA, video za zamani na nini, kuandika vile ambavyo wanaona wao wanaweza kuandika. Kiukweli sio kitu kizuri. Nilikuwa napitia pia hata kwenye peji yake, kuna hii posti ameiweka ina wiki mbili zilizopita. Sasa hivi kwenye peji yake hana picha wala posti yoyote ile mpya. Ukishuka chini kabisa huku utaona watu bado wanazungumza masuala haya ya Paula na mambo kama hayo. So leo AMBER LULU aliweka kwenye Insta story yake, aliandika ujumbe ambao unasomeka: kachoka swaga zako, muache abadilishe ladha. Sasa hapa anachokimaanisha AMBER LULU ni kwamba anamzungumzia mtu ambaye pengine amechokwa, so anasema kwamba huyu mtu wake ameona abadilishe ladha kwa sababu pengine amechoka swaga zake. Sasa wengi wakadhani pengine ni kama anatupa dongo kwa FAHYMA. Kama unavyoelewa, AMBER LULU siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka mitazamo yake kwenye issue mbalimbali, especially za mahusiano zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Utakumbuka pia hata kipindi cha hivi karibuni watu ambapo walikuwa wakimshambulia Kajala na Paula, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuja kuandika huku wakisema kwamba kila mtu ana maisha yake na masuala kama hayo, akiwataka watu pengine waache kumwataka ama kumshambulia Kajala. Sasa leo baada ya kuandika hivyo, wengi wakadhani kuwa pengine ni kama anamtupia madongo FAHYMA ambaye kwa sasa watu wengi wamekuwa wakimshambulia. Unafahamu tena masuala kama haya kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho sio kizuri kiukweli. Sasa AMBER LULU amekuja kuijibu hii baadaye, baada ya kuona sasa watu wengi wamedhania kuwa amemlenga FAHYMA. Amekuja kuandika, jamani tafadhalini, mimi sijamwandikia FAHYMA, please, sitaki uchonganishi jamani, yangu mwenyewe yamenishinda. So hapa ni kama anawajibu wale watu wote ambao walishaanza kudhani kuwa hapa AMBER LULU anasimama upande wa Rayvanny na kumsema vibaya FAHYMA. Kwa hiyo anajivua akisema kwamba hataki uchonganishi kwa sababu masuala yake mwenyewe yamemshinda. Nadhani utakuwa umeona hata kama umefuatilia vizuri Instagram sana sana namna ambavyo hii pressure imekuwa ni kubwa sana kwa FAHYMA, wengi wakisubiri pengine aposti ama afanye chochote kile, na wanamuona kama ni mtu ambaye pengine sasa hivi anaumia. Of course iko hivyo, kihisia huwezi ukaichukulia kirahisi rahisi ukielewa kwamba ni mtu ambaye ameshapata mtoto na Rayvanny, alafu tena kuna kuja kutokea vitu kama hivi. Na Rayvanny mwenyewe unaona namna ambavyo anaposti kwenye peji yake, anaonyesha yuko proud kwanza kuwa na mtu kama Paula, lakini Paula mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram unaona namna ambavyo anaweka hizo picha za Rayvanny. Ukitembelea hata Insta story yake pia amekuwa na mfululizo wa kuweka posti za pamoja na mambo kama hayo. So kama haitoshi utakumbuka pia hata hivi karibuni kwenye birthday yake Rayvanny alikwenda pale na tuliona matukio mengi sana ambayo yalitokea, ikidhihirisha kwamba ni watu ambao sasa hivi wameamua kushibana, na tofauti na mwanzo ambapo pengine walikuwa hawaonyeshi huko kwenye mitandao, ila sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kila mtu anakifahamu na imekuwa inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, una mtazamo gani? Kwanza hapo kwenye sehemu ya comments. Nitapenda pia nione unachukuliaje, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.